Umemsikia Sekeli?
Aya, huyu bwana huyu aongee kitu chochote huyu. Kwanza mimi nimetoka Mtwara huko Masasi, anasema anakuja na nyundo ananipiga sijui za kichwa, anapiga kichwa gani? Mimi na vichwa vitatu bwana wewe.
Ba. Yaani wewe kutoka Mtwara hadi hapa.
Mimi nimetoka Mtwara na malori mjomba kiaili, nimepanda lori 10,000. Nikasema leo Simba hii lazima nikaangalie. Kwanza umeona kwa mbuti wangu nilipovaa ni mbuti huu, mbuti ule wa magoli ule Diala ajua amefungula na nguu gani. Kwanza wale maparoko wana majezi yao kama ya kanisa. Ina misalaba afu nicheze nao mimi wale.
Sasa ba, wewe kutoka Mtwara hadi Dar es Salaam kuja kuiona Simba, ni mchezaji gani unataka kumuona leo kwenye dabi?
Bwana wewe, niliwaona kwenye video tu, leo nakuja kuona live. Niliona wote wazuri, sio mmoja tu pale, wote wanasema Pacome nzuri, sisi wote wazuri mpaka mashabiki. Ona nionaje mimi? Ona nionaje mimi mpaka mashabiki nzuri.
Ba.
Wanasema Pacome tu ba. Mimi mpaka mshabiki nzuri wa Simba. Bwana wewe, leo akikaa msale, akicheza msala, akitembea msale.
Leo umekuja na ubaya ubwela.
Yaani leo ubaya ubaya. Yaani wametuzoea hawa, wanatuona sisi ndo yaani awali, yaani mpira huu ndo muda wote kutufunga wao kina nani.
Ukorofi huo.
Ukorofi wao leo, ukorofi wao unaisha. Na wapiga chuma hizi.
Lakini bwana wewe Mtwara mbali,
Bana wewe Mtwara mbali sawa.
ukifungwa bwana,
Bana wewe nyumba za wageni zipo, watanipokea. Kwani si unasikia nyumba za wageni zipo?
hela unayo?
Bah. Mtalala tu kama na wale wenzangu wanalala kwenye mafulelemu sijui, na mimi nitajiunga umomo nikikuta lori na naenda Mtwara huko nimepakia mafuta na mimi nitapanda, nitafanyeje?
Zungumza na ndugu zako wa Mtwara sasa hivi watu Nangulukulu na kila sehemu wanakutizama.
Yaani wanangu wa Mtwara, Masasi na Ngulukulu, Tandahimba huko mpaka na Njilinji Ruangwa huko kwa Mheshimiwa Majaliwa, mimi mwanene kuja kuwakilisha mwana Simba hapa. Nilio kijichanganya Yanga wanacheza nao mimi kama kiatu nimevaa, soko si nimevaa, bukuta ninayo, mimi naruka nao hawa.
Sasa wewe ba, mbona viatu umegeuza?
Hapa bwana wewe, nikivaa kama vilivyo hivi hapa vinitosi. Hapa nikipata namba ndo unacheza hivi.
Okay.
Sijui naingia huko atasema bah, kwani huyu Shabalala amekuja Simba nda gani huu?
Ukipata namba? Wakati Shabalala katambulishwa kule.
Bah, yaani wakijichanganya hawa wanamwona Shabalala upande wa pili huku, kumbe sio.
Bwana wewe siku ya Yanga Day umemuona yule mwenye rasta anaitwa Celestina Akua, ba, ana balaa.
Bah, wao mmoja, sisi wote. Anaweka nje na balaa, anaingia ndani na balaa. Mashabiki ndio yaani ndio tuna balaa kibao. Watatuambia nini wao? Kwanza jezi zao mbaya, ina misalaba kama wanaenda kanisani.
Jezi zao ndo, ba, wamesema jezi nzuri.
Jezi nzuri lakini mbaya, zina misalaba. Wale wachungaji wa Roma Katoliki au wachungaji gani wale? Jezi mimi toka nizaliwe sijawahi kuona na msalaba kama ile.
Hujawahi kuona.
Sijawahi kuona. Wewe umewahi kuona wewe jezi na msalaba?
Lakini wamenunua.
Ina msalaba ule tunaenda kudidimiza leo, alafu maiti itapata nyuma. Usikuona anaanza msalaba afu anakaja mtu. Ndo leo. Inaanza msalaba afu inakaza na mtu. Unaona anakataa ule msalaba ule. Aibu. Yaani leo napanda msalaba afu anakuja mtu baadaye hapo.
Bwana, basi nikuache.
Bana wewe, niache kwanza nikaingie kwa ndani humo.
Bwana, bado tuko hapo uwanja wa Benjamin Mkapa tukizungumza na mashabiki wa timu za Simba na Yanga waliokuja kushuhudia mchezo wa dabi ya Kariakoo. Niko na ndugu yangu wa jina yangu hapa, Bwana Ali Yanga, tuko naye hapo. Shwari.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, Kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea Eurasia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. Eurasia Universities Limited, empowering global citizens.